Habari gani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, pia nikukaribisha katika habari zetu za usiku wa leo ambazo uleta kwenu nami David King, lakini nyuma kamera yupo Speni Muhammad mwite Sniper. Diwani wa kata ya Mkolani iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Dionis James Swalala ameanza tena harakati za kuboresha barabara za mitaa ndani ya kata hiyo. Leo diwani amekuwa katika mtaa wa Nyanza uliomo ndani ya kata hiyo na kurekebisha barabara ambazo zilikuwa mbovu na wananchi kupata shida kwa kupitia, lakini leo mambo ni shwari.
Tunazo barabara za mitaa, na leo hii nimeamua kufanya kazi na mtaa wa Nyanza. Mtaa wa Nyanza kuna barabara moja inayoitwa barabara ya Seminari. Hii barabara ni muhimu sana, hata tulipokuwa tukiongea na mwenyekiti, ndio barabara muhimu kuliko barabara inawezekana zote, kwa sababu hii barabara inawatoa, ndio hii barabara inafanya muunganisho tena kati ya Mkolani na Malimbe kwa maana ya Buchelele, lakini bado inawapeleka wanafunzi wengi kwenda pale Sauti kwa maana ya chuo kikuu. Lakini pia hii barabara inatoa huduma kwa wananchi wa mtaa wa Nyanza wanapotaka kwenda kuzika, malalo yao yako pale Malimbe, eneo moja wanaita Seminari. Kwa hiyo wanatumia barabara hii, badala ya kwamba watumie barabara, wanatoka hapa wanapita stendi ile ya zamani, kwa maana kwamba stendi ile tunayojenga, anazungukia Nyegezi ndio anaingia kwenda Nyamalango, anaingia main campus pale ndio aingia kwenye malalo. Tunaona kwanza wanatumia muda mrefu, wanatumia gharama kubwa, lakini sasa kwa nini hii barabara tusifanyie matengenezo? Mimi Dionis James Swalala kama diwani wa kata hii nimeamua kuja kushinda hapa mimi pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba hii barabara tunaifungua. Nichukue nafasi hii kushukuru sana halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na wananchi ndani ya mtaa wa Nyanza pamoja na wote ambao sasa wanaendelea kutuunga mkono kwa shughuli hii tunayoifanya. Asante sana.
Mkolani kuna barabara nyingi za mitaa ambazo pengine zinginezo kama hii, pengine zinginezo unazifikia lini kwa shida kwamba zinakuwa vizuri?
Asante sana. Mimi nilivyokaa na kamati yetu ya maendeleo ya kata tulibainisha zaidi ya barabara kama nne. Kuna barabara hii ya Seminari, lakini kuna barabara inayotokea Nyamazobe kuunganisha Nyanza, Nyamalango hadi Bondeni. Lakini pia kuna barabara ya kutoka wanasema alimaarufu barabara ya Mbege inayoelekea pale juu kwenda kuunganisha mtaa wa Mkolani. Lakini pia kuna barabara moja inaitwa barabara kwa jina alimaarufu ya Babu Mayai ambayo iko mtaa wa Ibanda. Lakini kuna barabara moja wanasema nyuma ya msikiti inayoenda hadi kwa Mandevu, inaenda kutokea na kuunganisha barabara ya Jafo. Kwa hiyo hizi barabara zote tumekubaliana kabisa kwenye kamati ya maendeleo ya kata kwamba tuanze kuifikia barabara moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Na mimi kama diwani sasa tumeamua kufunguka na kuanza hii kazi kwa sababu lazima tutimize wajibu wetu. Hii ni haki ya wananchi, lazima wananchi tuwasikilize wanasema nini, lakini bado twende wote kwa pamoja, sisi, mimi kama diwani, mwenyekiti wa mtaa pamoja na wananchi tuunganishe nguvu yetu. Nia na lengo ni kuboresha barabara zetu ili ziweze kupitika kwa muda wote na mwaka wote.
Wakiongea na BUHONGWA TV, wakazi yao wa mtaa wa Nyanza wamempongeza diwani huyo kwa juhudi anazozifanya kuashiria kwamba analetea wananchi maendeleo na kusema kwamba barabara hiyo ilikuwa mbovu, lakini muda huu hali ni shwari.
Nafurahi kwa sasa yeye amejitoa kwa ajili ya kufanya ushirikiano na wananchi ili watu wapunguze kilio chao.
Yaani mimi naona, yaani nashukuru sana kwa sababu kutangaza barabara, yaani barabara ilikuwa ni mbovu sana, kiasi kwamba hata gari zilikuwa zinapita kwa shida sana.
Ukiwa kama mwananchi na tayari barabara hii ilikuwa mbovu sana na tunaona imeanza kurekebishwa, kipi ambacho unaweza ukazungumza kama mwananchi?
Mimi kama mwananchi wa mtaa wa Nyanza namshukuru Mungu na kumshukuru diwani ambaye ametukumbuka kwamba ametutengenezea barabara angalau tupate sehemu ya kupita, maana barabara ilikuwa ni mbovu sana.
Mimi binafsi kwa upande wangu nimemshukuru diwani pamoja na kata nzima, maana barabara ilikuwa ni changamoto. Kwa swala la usafiri ilikuwa changamoto kubwa sana, tulikuwa tunapandishiwa nauli, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Kwa kweli tumefurahi sana diwani kututengenezea barabara, tunafurahi sana. Mungu ambariki, amjalie.
Ninachosema kwamba barabara letu hapa lilikuwa limeharibika, na pia tunamshukuru diwani kwa kuweza kutuletea hapa nani hapo tumesawazisha, na pia tunasema sana.
Asante mtangazaji. Mimi nipende kutoa taarifa kidogo, ni kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa diwani wetu. Ameweza kuona kilio chetu cha barabara, hasa mvua ilivyonyesha, mmomonyoko wa udongo umekuwa mkubwa, lakini kwa sababu ya vilio vya wananchi, Mheshimiwa diwani ameweza kufika hapa na kazi inafanyika na inafanyika vizuri, na ndio maana mnaona na wananchi wako hapa wanafanya kazi, wanashirikiana naye.
Naitwa Doto Shufaa kutoka mtaa wa Nyamazobe, ni mkazi wa Nyamazobe. Kwa jinsi barabara yetu ilivyokuwa imeharibika, tunamshukuru diwani kwa kutuletea maendeleo ya barabara, hata kwa hichi kidogo alichokifanya tunamshukuru, na pia tunaomba wakatengeneze na sehemu nyingine tofauti na tofauti ili watuonyeshe wananchi kwamba wanatujali na kututhamini. Tunawashukuru kwa hilo.